Nimemsikia Ricardo Momo anasema Yanga hawamkopi Simba, yaani Yanga wanalivaa jambo. Alafu nikamnukuu sehemu nyingine akasema lile lile jambo ambalo wanalifanya Simba, Yanga wanakuja kulivaa na kulifanya kwa ukubwa. Sasa hapo kuna utofauti gani kati ya kukopi na hicho kitu ulichokiongea? Ni wanakopi lile lile jambo ambalo amelifanya Simba, yeye Yanga analichukua lile lile jambo anakuja kulifanya, eti analivaa analifanya kwa ukubwa. Kuna tofauti gani na kukopi? Ukweli ni kwamba Yanga hawezi kuleta kitu kipya. Simba tunaleta kitu kipya, yeye ndo anaigilizia. Hivyo wanaoigiliziaga wanafaulu pia, kwani hawafaulu kwenye shule? Wewe unalivaaje jambo la mtu kwa mfano? Maana wewe Ricardo Momo umesema wanalivaa jambo. Unalivaaje jambo la mtu kama sio ukorofi? Wewe unalivaaje jambo la mtu? Na sisi Simba huwa hatufanyi chochote, tunawaacha tu kwa sababu wao hawawezi kuleta kitu kipya. Na sisi ndo kioo cha jamii hapa Tanzania, Simba. So hatuwezi kuwakoromea wala kufanyaje hivi timu vidogo vidogo hivi vikija kukopi vitu vya Simba sawa tu. Wewe unavaaje jambo la mtu? Kuvaa jambo la mtu ni kukopi. Mfano mimi hii jezi yangu ya Simba labda kwangu tufanye ni kubwa. Akaja akatokea mtu akaichukua hii jezi yangu hii akaivaa, ikawa imemkaa vizuri, itakuwa yake, si yangu, lakini bado inabaki kwangu mimi. Mimi ambaye kwangu kubwa ni ya kwangu, kwa sababu mimi ndo nilinunua, ni kubwa ndio. Kwa hiyo ukiichukua wewe ukaivaa ikakukaa sawa, si kwamba ndo itakuwa yako, ni yangu. Unanirudishia mwenye jezi. So tukubaliane tu na ukweli ya kwamba Simba ndo mwanzilishi wa kila kitu kwenye swala la mpira hapa Tanzania. Hao wengine wanakuja tu kukopi, kukopi, kuigilizia. Basi tuache kuitetea tetea Yanga sana. Mnaitetea tetea Yanga ya nini? Si ilete vitu vipya nayo, vitu vyake. Ilete vitu vyake. Mnaegamia sana hivi. Yaani mnaegamia sana hivi. Wala hata si sawa.